Bwana mtazamaji wa Bonta Media na Mwafrika Digital, huu ni mwendelezo. Leo tunaendelea kupiga story na Kan P ambapo ni boyfriend wa Paula, yule mtoto wa Kajala. Na mwanzo hapo tulizungumza naye, alizungumzia kuhusiana na swala hili na kuweka wazi kwamba mahusiano yake na Paula na jinsi ambavyo amefika mpaka home kwa kina Paula na kugharamia mambo ya mahari na vitu kama hivyo. Lakini kuna masekeseke yanaendelea mtandaoni, tunaona yule mtu ambaye alimind ambaye ni Rayvanny, tunaona sasa Rayvanny anakuwa na mambo yake mengine kwa huyo mtoto Paula. Hebu tulijue hili swala kwa upande wake analichukuliaje na anazungumzaje. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh bwana. Leo naona umedamsi tena.
Kawaida yangu tu
Siri ya mafanikio.
na kujituma tu.
Sawa bwana, nadhani awali tulizungumza na ukaweka wazi mahusiano yako na Paula na vitu kibao, ukazungumza jinsi ambavyo unagharamika kutokana na yule mtoto mzuri. Tunajua watoto wazuri lazima wagharamiwe, lakini tumeona hapa ndugu yetu Rayvanny ameingia kwenye anga zako, tunaona mapicha picha, mavideo nini, inasemekana amempeleka mtoto chuo kusomea mambo ya nursing. Wewe unazungumziaje?
Mimi binafsi nasikia sikia tu, sijui kampeleka chuo wapi na vitu kaa hizo nini. Ni sijui kama ni maigizo ama ni vipi, kwa sababu bahati mbaya Paula ameingia kwenye mikono ya watu wa drama, unajua. Sasa inawezekana ikawa ni drama kama kawaida yao, labda series zao zinaendelea ama vipi, mi sijui, lakini mi pia bado nasimama katika upande wangu kuendelea kuhakikisha kwamba jambo langu bado halifeli. Haijalishi kwamba yeye kaamua kumpeleka sijui kusoma sijui chuo unesi na vitu gani na vitu gani, mi sitaki kujua. Hizo zitabaki kama story tu, kama story zingine, lakini mimi msimamo wangu na mipango yangu bado iko pale pale. Sasa tutaona kwamba ni nani ambaye atastahili kuweza kuchukua mzigo tuseme.
Sawa, awali ulizungumza mambo mengi sana kiukali, kusema kwamba unaweza ukafika mbali mkafikishana mbali na Rayvanny na ukamwomba achane na Paula kwa sababu Paula wewe ni mtu wako na una malengo nayo mengi. Hili swala wewe hauamini, unaweza ukasema labda ni drama nini. Vipi hili swala kama likiwa kweli, kwa sababu watu wengi wanalizungumzia na limekuwa ni hot sana kwamba ni kweli Rayvanny amempeleka Paula kusoma. Vipi issue kama ikiwa kweli, wewe utachukua hatua gani zingine, kwa sababu tayari ushagharamia?
Kama itakuwa ni kweli, basi kwa upande wangu mimi naona itakuwa ni kama ananisaidia tu, yani ananirahisishia kazi, kwa sababu mimi na Paula mi najua ni mangapi tumeongea naye na mipango ambayo mimi niko naye juu yangu mimi, yani mimi na yeye tuliopanga kuhusiana na mwelekeo wetu wa jambo letu, umenielewa? Mimi nilimwacha kwanza kwa sababu nilikwambieni kwamba yule ni mwanafunzi, umeelewa? Nikatumia busara kwamba lazima uheshimu ndoto kwanza ya mwenzio. Hicho ndio kitu ambacho mimi nilitumia. So ndo maana nilikuwa na mambo mengine mengine, lakini kupitia nafasi hiyo hiyo Samwamba Rayvanny yeye ndo akaamua kujifanya kidume. Sijajua aidha labda anafuatilia mambo yangu naye kimya kimya, kwa sababu baada ya pale mimi nimesafiri narudi nakuta kuna hizo stories za kwamba si kamfanyia party, si birthday party na vitu kaa hizo, umenielewa? Alafu juzi hapa ndo nasikiliza hizo story tena za kwamba sio anaenda anamsomesha na vitu kaa hizo. Hizo zote mimi sitaki kujali sana, lakini mi bado ninatembea na njia yangu ile ile. Kama mi nilimwacha kwa sababu ni mwanafunzi asome, alafu kuna mambo yamekuja kuwa tofauti, basi bado na nafasi ya kuendelea pale nilipoishia ndo pale ambapo mimi nitaanzia.
Tumeona mamake Kajala akiwa kama atoe neno lolote hivi, mambo ambayo anayafanya mtoto wake, amekuwa kama tuseme kama anamsupport hivi yeye anachokifanya mwanae, amekuwa sio mama yule ambaye ni mkali. Na wewe yule ndiye mama yako mkwe. Wewe unadhani issue labda ipo nyuma ya pazia, labda na mama naye anajua ili swala kwamba Rayvanny yupo na Paula na wewe kama wanakuchezea mchezo fulani?
Clip mimi naziona, kama unakumbuka kipindi cha nyuma kabla ya hapa pia ile zogo la Rayvanny na Harmonize pia lilivyozuka, zilikuwa ni zile zile tu, ni kama mwendelezo.
Harmonize.
Kwa hiyo bi mkubwa naye pia sitaki kumuongelea sana yeye kwa sababu ni mama Na mwisho wa siku naye pia inawezekana akawa anampa nafasi kumsikiliza mwanaye pia anachotaka ni kipi. Lakini pia hatuwezi kujua kwamba yani ni mikakati ikoje ikoje. Sitaki sana kuingia ndani kuhusiana na mchongo wao na Rayvanny, kwa sababu mi naamini kwa jinsi ambavyo mi nimeongea na Paula na kwa jinsi ambavyo mambo tulikuwa tunayapeleka, umenielewa, na asilimia zote kwamba bado Paula ni wangu.
Nakusoma.
So sijajua upande huo wa pili kuna jambo gani ama na misheni gani, mi sijui, kwa sababu misheni zilianza kwa Harmonize na Kajala, unaona, na Kajala. Harmonize na Kajala ikaja kwa mtoto, mtoto akaunganisha ile ikawa ni movie ambayo naweza nikaita ni series kwa sababu mpaka sasa inaendelea.
Kama picha la Kihindi.
Yeah man. Sasa kwa siwezi sasa hii picha sasa naiona sasa Harmonize kashajitoa, ishaisha. Hii picha imebaki yangu mimi na Rayvanny. Rayvanny bado yuko lesi sana na mtoto wa kike. I don't know kwamba labda anatumia,
Labda kujibrand na yeye.
sijui ya, kwa sababu ndio maana nikakwambia ni watu wa drama. So mimi nasubiri picha nione dakika ya mwisho, lakini mpaka sasa tayari kuna hatua nimeshaanza kuzisema ambazo siwezi kuziweka wazi kwa hapa. Nimeshaanza kuchukua hatua fulani fulani ambazo soon zitaleta majibu.
Paula ni mwanafunzi, nadhani hata wewe umelizingatia hilo, umesema awali ulimwacha ili aendelee na masomo. Lakini kama vinavyosema inawezekana ikawa ni drama, lakini inawezekana ikawa kweli vile vile kwa Rayvanny kuendelea kumng'ang'ania Paula kwenye birthday party, wamekuwa wakipiga picha mbalimbali, wanakisa, wanafanyaje Zanzibar kwenye mashow, wameenda huko wakitambulishana, mara kampa mlinzi, mara hivi na vile. Lakini vile vile tunajua Rayvanny alikuwa na baby mama wake Fahyvanny ambaye ana mtoto naye, na pia tumeona amemtoa mtoto wake out hapo juzi kati. Unaona kitu gani cha kumwambia Rayvanny kuhusiana na hii issue, kwa sababu ni tayari alishakuwa na mahusiano na mtu na alishamzalisha, lakini bado anamng'ang'ania kuwa na Paula. Wewe una kitu gani cha kumwambia, kwa sababu huyu mtu anaonekana labda ni hatari, kwa sababu kama amemzalisha mtu mwingine na kumwacha, wewe uzani labda anaweza kuwa na madhara kwa Paula?
Nachoweza kumshauri Rayvanny, aachane na roho ya kikatili, aache kunyanyasa watu, kuwadhalilisha watoto wa kike. Kama ulivyosema, ana mtoto na Five, na Fai, no, Faima.
Fahyvanny. Faima.
Ana mtoto na Faima. Sasa Faima amemdhalilisha, ni mtoto mzuri tu. Faima ni demu mzuri unajua. Sasa hii ni inaonyesha ni kiasi gani ana tamaa. Alafu ule ustaa ambaye anao anahisi kwamba basi anaweza akautumia vile ambavyo anavyotaka. Lakini kuna wakati itabidi astopishwe huyu mtu. Astopishwe na mtu akumstopishe inabidi yeye mwamba.
Kama wewe ama
Of course, kwa sababu hawezi kuwa anachezea watoto. Mimi nishasema yule mtoto wa kike mimi namuoa. Nina malengo naye. Mimi sina skendo chafu chafu kama ambazo wao wanazifanya. Umenielewa? Mimi nina uwezo wa kufanya skendo za hatari hatari, wewe wenyewe wakasubiri.
Kanpi mwenyewe.
Lakini kwa upande wangu mimi hizo mambo sina. Mimi nikilala nikiamka nafikiria mitikasi yangu nipeleke vipi, nawaza kampuni yetu Smart Sound, Smart Visual zipanuke katika ukubwa wake. Sifikiri hivyo vitu ambavyo wao wanavifanya. Si kama umenielewa.
Kusoma.
Lakini kitu ambacho mimi nakiona, basi itabidi pia nitengeneze muda wangu mimi wa kuweza kumkabili vizuri, kwa sababu Rayvanny ni mgumu wa kusikia kwa kuambiwa. Tutajaribu pia na vitendo, kwa sababu siko tayari kuona akimharibu tena Paula kama alivyomharibia maisha yake nani?
Faima.
Faima. Umenielewa?
Unaweza miziki ya Rayvanny lakini brother.
Asa Rayvanny ana muziki gani? Wewe ulishasikiaga muziki wake wote labda kwamba ukakutisha kwamba da Rayvanny bwana muziki, mimi ni mtoto mdogo tu yule pale.
Vita zenu mbili unatengeneza vita hii.
Yule nikwambie kitu na kuhakikishia, yani Rayvanny muziki wake mimi ni mdogo sana kwangu. Amini hiyo kitu. Na hii game ambayo anaitaka kuileta ni game nzito ajue. Na ninamwambia, na kama nisikii, na kama hajawahi kunisikia ama hajawahi kusikia nikiongea chochote kuhusiana na Paula, basi naombeni mfikishie taarifa ya kwamba sitanii na alipogusa ni pabaya, kwa sababu walichokifanya kwa Faima tulikiona. Siwezi kuwa tayari kuona kikimtokea tena tena Paula. Na ndio maana nikasema kwamba ni kitu ambacho nitakuwa katika vitu ambavyo nitakuwa nimefeli ni hicho. Na hiki kitu nitakizuia. Na ili ajue kwamba mimi muziki wangu ni uko vipi, mimi naonaona tu clip zao na mambo yao. Na ndio maana nikasema nishaanza kuchukua hatua.
Sawa, na Tunajua Rayvanny anafanya muziki wa Bongo Flava na wewe pia ni msanii mbali na kusimamia vitu mbalimbali, sijui Smart Visual na vitu vingine. Lakini ukiwa kama ni msanii vile vile unafahamu sasa soko la muziki lilivyo, na yawezekana labda ni kuhakikisha basi kazi zake zinaenda, mfano kwa Rayvanny. Tunaona kaka zake Alikiba, Diamond sasa hivi pia wanakimbizana huko YouTube. Na Rayvanny ameachia ngoma yake. Mbali na hizi mambo ambazo unasemekana yuko na Paula, sijui wengi wanaweza kusema labda kiki, wengine ndio hivyo, bado ngoma zake haziendi. Wewe unadhani labda nini cha kumshauri, kwa sababu ndio mwasimu wako, lakini unaweza ukamshauri chochote?
Mimi cha kwanza kabisa ambacho naweza nikahisi kinamfelisha, ameamua kuingia kwenye maisha ya kufake watu, yani maisha fulani hivi ya maigizo ambayo kasahau alikotoka. Sasa anataka kuanza kuwaigizia watu. Sasa watu wakishakugundua kwamba tayari umeshaanza kuwaigizia, unajua mara nyingi yani mtu akikuelewa kwa kitu fulani ukakisaliti ukaja katika njia nyingine ambayo unaamini basi utakuwa unawadanganya watu, wanakukataa. Yule sasa hivi ameshaanza kuwa fake
Uko fake.
vibaya sana. Alafu pia hata matendo anayoyafanya yanaweza akawa na mlani. Huwezi kuwa unazalisha watu ovyo ovyo afu watoto pia wanaendelea kuwa wanapata tabu. Achane na drama za kumfuatilia fuatilia Paula. Hizo drama ambazo anazifanya aangalie sehemu zingine za kufanya. Hilo la kwanza. Pili, haya ni maisha. Asitumie umaarufu wake, vichenji chenji vyake hivyo vya hapa na pale, kwa sababu unajua kitu ambacho nimegundua sometimes hawa watoto, unajua kuna watu, mimi najua mtoto ambaye anatoka mtaani, mtoto yote ambaye anatoka kwenye maisha magumu, akafight, akahustle, akafanikiwa kupata, basi anakuwaga yuko timamu sana. Huyu pia ni mojawapo katika watoto ambao wametoka katika life ngumu.
Rayvanny
Yeah man. Sasa sijajua baada ya kupata pesa, si labda akawa limbukeni. Umenielewa? Kwa sababu limbukeni ni mtu ambaye anakuwa yani haelewi upepo wake unavuma vipi. Yaani kila upepo ukivuma magharibi, kusini, mashariki, yeye kote yupo.
kokote yupo.
Sasa huyu hapa nafikiri kama zimemchanganya hivi hizo chenji chenji ambazo amezipata na hilo jina alilolipata na vitu kama hizo. Sasa umaarufu ambao ameupata, mimi namshauri autumie vizuri, kwa sababu itamjengea kitu kikubwa baadaye na kuwa hata zaidi hapa alipo, kwa sababu naamini bado hajafika, bado anajitafuta. Ikiwa tu bosi wake mwenye Diamond mwenye bado anajitafuta, sasa yeye ni nani? Kwa hiyo asitumie umaarufu wake kugandamiza watu, asitumie umaarufu wake kunyanyasa watoto wa kike, asitumie umaarufu wake kufanya vitu vyake vya ovyo ovyo kama ambavyo anavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo mimi namtahadharisha, hii vita yangu mimi na yeye haitokwisha. Kama hataweza kukaa mbali na Paula, I swear nakwambia kwamba naweza nikamfanyia kitu cha ajabu.
Ah, blaza, pole pole.
Nakuhakikishia.
Msije mkatiana risasi.
Babu, nina hasira kwa sababu hayo mambo ambayo nyinyi mnayasikia ni madogo, kuna vitu viko chini kwa chini, ila kwa sababu havijawa wazi, wacha niviache, nasubiri nione dakika ya mwisho itakuwaje. Lakini mwanangu, mimi sikufichi, nimejipanga.
Kwa lolote.
Nimejipanga kwa sababu mi Paula nampenda. Paula ni mtu ambaye tayari nishakuwepo naye mipango naye mingi tu ya maana yani. Alafu mi tayari nilishaanza kutengeneza picha fulani tofauti kabisa yani juu ya Paula. Alafu ghafla kuna mtu tu from nowhere
Bwana Yesu. Punguza hasira kwanza bro.
akae mbali tu na Paula. Sijui, yani sielewi niongee kitu gani, lakini ili picha mimi nakwambia kabisa kwamba asipokaa mbali na Paula mimi Rayvanny sijui itakuwaje. Kwa sababu mimi pia sitaki kumuondoa kwenye moyo wangu Paula. Anamwadaa tu, mimi najua kuna vitu fulani fulani. Sasa sijajua kuna kitu gani, lakini kama nilivyokuambia, wacha tuone hii movie inaenda mpaka wapi. Lakini nakuhakikisha kwamba ipo siku utakuja kunifanyia interview mimi hapa nikiwa na Paula pembeni, na ndio utakapokuja kuamini kwamba kumbe mimi ninachokisema namaanisha.
Bro, mimi nakusoma sana ila una hasira nyingi kinoma. Usije ukamwaga damu.
Unajua nikwambie kitu, binadamu ndo anayemfanya binadamu wenzie kuwa mtu mbaya.
Rayvanny anachotaka kukifanya, anataka kuwafanya hata watu ambao ni wapole wastaarabu wasionekane tena wastaarabu. Na hakuna kitu kinauma na kinachefua kama mtu aingie kwenye anga zako, hasa kwenye mapenzi. Mimi unajua mimi sio mtu wa mitandaoni kutokea hivi, sio na vitu gani gani, sio mtu wa mavurugu, sio wa maskendo, sio vitu gani gani.
Ya kusoma.
Kuna watu wengine wanasema anatafuta kiki, anatafuta kiki, sio vitu gani gani. Babwe, tuchukulie tu kwamba yani ningekuwa natafuta kiki mimi mwana. Mimi nashindwa nini kufanya kiki? Ningekuwa mbali sasa hivi. Hizo kiki ambazo wao wanazifanya mimi ningekuwa nazifanya babu. Huyo Vani mwenyewe, huyo Vivani mwenyewe angekuwa mtoto mdogo tu. Hatufanyi hizo kwa sababu tuna muda wetu wa kufanya mambo mengine. Lakini wanatuforce kila siku tuwe tunatafutwa na waandishi wa habari kwa sababu wao ndo wanayataka hayo mambo. Na mimi nimewakubali. Na temu hii mimi nakwambia kabisa kwamba Rayvanny kama je kukutana na mziki wa aina yoyote kwenye mahusiano ya watu, kaingia chaka.
Jino kwa jino.
Kaingia chaka kwa sababu mimi mwenyewe mwanangu sikufichi. Ni bad man. I'm a bad man.
Mafia.
Sio kwamba eti unichukulie poa poa. Umenielewa? I'm a bad man.
Eh.
Ajiandae tu. Kwa sababu yeye kaamua kuanza, mimi nitamaliza. Na hii picha bado naendelea kwenda nayo sawa tu.
Poa bro, bwana nadhani Rayvanny atakuwa anakutazama muda huu na yawezekana akakuelewa.
Labda kitu kingine
Mm.
nafikiri kati ya Ijumaa, Jumamosi,
Mm.
ndani ya wiki hii tuseme, naweza nikakutana na Paula
Mm. Ah, ndani ya wiki hii.
ndani ya wiki hii, kama mipango itaenda kama ambavyo tulivyopanga, kwa sababu zipo process ambazo nazifanya kwa ajili ya kuweza kukutana na Paula, aidha pia kukutana na mama ambaye ni Kajala, kwa sababu nataka nijue pia upande wa mama yake analichukuliaje hili swala, kwa sababu mimi kila siku pia bi mkubwa wake namuona yupo pia kwenye hizo mitikasi.
Mm. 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 Mm.
Yaani anapoonekana Paula kama hivyo alivyoonekana Paula na akifanya ile nini birthday party ile pale, nilimuona pia bi mkubwa alifanya fanya hivi.
Birthday party, yes.
So nataka nionane nao pia, nimuulize hata bi mkubwa pia. Mimi namkubali sana bi mkubwa, umenielewa, Kajala. Lakini kitu pekee ambacho kinanishangaza ni kuona why anakuwa yani hivi hivi. So nataka nikae nao nijaribu kuwaulizia, lakini pia mimi nitaongea nao kinagaubaga, niwaulize kwamba hawaoni jinsi mambo anayoyafanya Rayvanny, mambo ambayo ameyafanya Rayvanny kwa kina Fai. Je, hata yeye angetamani kumuona mtoto wake akidhalilika namna ile, kufanyiwa vitu kama hivyo? Kwa kuna vitu vingi ambavyo nafikiri tutakaa tuviongee, afu baada ya pale then tutajua nini ambacho kinaendelea.
Mm.
So baada ya pale kuna picha mpya ambayo pia itaendelea pale baada ya kujua kwamba upande wao wanalichukuliaje hilo swala.
Mm.
Ingawa mimi naamini Paula nikikutana naye hivi tukikaa hivi,
Mm. Mm.
sijui nahisi atanionea aibu, kwa sababu huwezi amini mpaka sasa hivi bado sijamtafuta.
Ah, okay.
Toka nilivyotoka safari yangu bado kichwa changu kimevurugika sana, kwa sababu kila kukicha nakutana na picha hii, nakutana na picha hii.
Mm.
Kila kukicha nikiingia mtandao nakutana Paula leo hivi, mara sasa hivi nimekuja. Sasa hivi kuna story ya mambo sio ya kusomeshwa unesi na vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi picha naona kama inazidi kuwa pana. Na picha mimi inabidi nijiandae zaidi kuweza kuikabili katika upana wake. Na ndio maana nikasema nataka nitumie ustaarabu kwanza, nionane kwanza na familia, alafu then tuongee, tuone inakuwaje. Alafu mimi kuhusiana na Rayvanny tutajua tunamaliza vipi.
Bwana bro, nadhani sisi tusio na maneno mengi ya kuzungumza. Wewe mwenyewe umeshamtahadharisha Rayvanny na umezungumzia hivyo. Neno moja kidogo kwa wale mashabiki ambao wanakufuatilia na mziki wako, neno moja la kuwapa.
Cha kwanza wanisamehe kwa sababu kuna vitu fulani hapa katikati ilikuwa nivifanye kuhusiana na project zangu ambazo nakuwa nazifanya kwa sasa hivi.
Mm.
Soon kuna mambo yatakuja pia. Siwezi kusema ni wakati gani, lakini soon. Na wake wajiandae tu, kuna mambo yalikuwa yamenikaa vibaya kidogo hapa, mambo ya safari safari pia, afu kulikuwa na mambo mengi, matatizo hapa na pale yalikuwa yamenitokea, misiba na vitu vingine. Umeona, kwa kuna vitu vingi ambavyo havikukaa sawa. Then baada ya pale ndio akaja kuingiliana mambo kama ambayo sisi tunaongelea, lakini wajiandae kwa ajili ya kazi nzuri. Soon nitakuja kuachia vitu ambavyo nafikiri niliahidi nitakuwa ninaachia back to back.
Mm.
Umeelewa? So wajiandae tu, wanisubiri, niko nawaandalia vitu vizuri.
Niliwachia sawa, lakini pia ningewaambia tu kwamba wasichoke kunivumilia kwa sababu naendelea kufanya vitu vizuri kwa ajili yao. Kwa hiyo niko jikoni pia na soon wataona balaa. Na hata hiyo Rayvanny mwenyewe kama anaamini kwamba labda anawang'oa kwa sababu ya mziki wake mzuri, atakaa vizuri.
Bwana mimi ni
Kuna project nyingi sana ambazo zinakuja, ni nyingi tamu tu nzuri. So wakae tu mkao kula.
Sawa, mimi nikushukuru sana Mr. Kan P.
Yeah.
Na nadhani watazamaji wamekufuatilia na wameelewa kile kitu gani ambacho wewe unamaanisha, na hata Rayvanny pamoja na mashabiki wake pamoja na watu wengine watajua wewe umemaanisha nini kwa ndugu yao.
Labda mwisho, cha mwisho pia, kama unavyojua kwamba niko na studio hapa, unajua Smart Sound Records pia, na tunafanya pia video production ambayo ni Smart Visual. So kingine ningeweza kuwakaribisha pia wasanii mbalimbali kwa sababu sisi tunafanya vitu vingi mpaka matangazo na vitu kama hizo. Kwa hiyo pia natumia nafasi hii pia kuweza kuwakaribisha wasanii mbalimbali ambao wanafanya muziki wa aina, muziki aina yote, Bongo Flava na vitu vingine vingi ya Injili pia, umeelewa, kwa sababu kwa na studio huwezi tuna producer mzuri ambaye anaweza kadili na aina ya muziki yote.
Injili nini?
Alafu pia hata video tunafanya video kali, nafikiri soon zitaanza kutoka pia video ambazo tunafanya kwenye kampuni letu la Smart Visual. So nafikiri kila kitu kitakuwa poa, na niwakaribishe sana waweze kuja kufanya kazi nasi kwa sababu tunafanya kazi nyingi nzuri sana zenye ubora wa hali ya juu. So karibuni sana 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 hivi.
Bwana mtazamaji wa Bonta Media pamoja na Mwafrika Digital, nadhani hapo leo acha tumalizie hapo kwa sababu ndugu yetu tukianza kuzungumza naye ana mambo mengi sana ya kuzungumza na umeshaelewa, lakini ni kuombe usubscribe Bonta Media pamoja vile vile na Mwafrika Digital ili tuendelee.